Mambo vipi Mtanzania, hii ni The Hot Court with Sina Nac Media. Bonyeza alama nyekundu utakuwa umesubscribe. Kufuatia virusi vya corona ambavyo vimepelekea ugonjwa wa COVID-19 inayoambukizwa kwa njia mbalimbali kama kushikana, njia ya hewa, ambapo virusi hivyo vikiingia ndani ya mwili husababisha kutopumua vizuri kwa mwanadamu na pia huweza kuambukiza hata wanyama, vinaonekana na virusi hatari zaidi, ambapo njia mojawapo ya kuweza kujikinga ni kukaa ndani. Je, unapokaa ndani ni mambo gani ambayo unafanya? Kwa kupitia kipindi hichi ambacho hatujui ni lini nchi yetu Tanzania itaturuhusu sisi tukae ndani na ni siku gani itaturuhusu tuweze kuchangamana na ndugu zetu wa sehemu zingine. Leo nimekuletea makala fupi inayomhusu mwanasayansi Isaac Newton. Mwanasayansi Isaac Newton aligundua gravity akiwa karantini kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa tauni. Kujitenga kunakupa nafasi ya kuona wakati mzuri wa kufanya ubunifu na hivyo inatakiwa utumie nafasi hii vizuri. Hebu tuingie ndani zaidi kufahamu mambo 15 ambayo hatukuwahi kuyafahamu kuhusu Isaac Newton. Newton alizaliwa katika familia isiyo na uwezo mzuri kiuchumi. Baba yake alikufa miezi 3 kabla ya kuzaliwa kwake. Baba yake Isaac Newton aliitwa vile vile Isaac Newton. Jambo la tatu, wakati wa kuzaliwa kwake mtoto Isaac Newton alizaliwa akiwa mtoto njiti, yani premature, aliyepungukiwa wiki 11 hadi 15 kabla ya kuzaliwa. Jambo la nne, alizaliwa na kigugumizi, jambo ambalo baadhi humweka katika kundi la watu mashuhuri wenye vigugumizi waliokuwahi kuishi duniani na kufanya maajabu kama Nabii Musa, Aristotle, Charles Darwin na wengineo. Newton alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1642 kwa mujibu wa kalenda ya The Old Julian, ila baada ya kalenda kubadilishwa na kuanza kutumika hii ya sasa ya Gregorian nchini Uingereza ya mwaka 1752. Tarehe zilivyobadilika, tarehe ya kuzaliwa Isaac Newton ikabadilika na kuwa Januari 4 mwaka 1643. Jambo la sita, mwaka aliozaliwa wa 1642 kwa mujibu wa kalenda ya The Old Julian ndio mwaka aliokufa mwanasayansi mwingine mahiri Galileo. Jambo la saba, baada ya babake kufa, mama yake aliyeitwa Hannah aliolewa tena na Barnaba Smith, hivyo ikamlazimu Isaac Newton akiwa na miaka 3 apelekwe kuishi na bibi yake upande wa mama. Jambo la nane, mama yake Anna alitaka Newton awe msimamizi wa masuala yake ya kilimo na kwa sababu ndio ilikuwa shughuli anayoifanya, ila Newton akuonyesha utayari na kuzipenda hizo kazi na alionyesha kutaka kusoma, na mama yake alikuwa na uwezo kiasi kumpeleka shule kusoma wakati huo kutokana na uwezo kiasi aliokuwa nao Bwana Smith. Jambo la tisa, wakati wa kusoma kwake alikuwa akipokea marupurupu yani allowance kutoka chuo cha Cambridge alipokuwa akisoma kutokana na kujishughulisha na kuwahudumia wanafunzi wenzake. Jambo la 10, Newton akiwa na miaka 19 aliandika dhambi 48 alizowahi kufanya ikiwemo kumpiga dada yake na kusoma historia ya mashujaa wa Kikristo siku ya ibada ya Jumapili. Jambo la 11, Newton hakuwahi kuoa na hakuna ushahidi kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yeyote yule. Jambo la 14, wakati anahitimu masomo yake na ya shahada ya kwanza hakupata honors wala distinction, ila jitihada zake za bidii baada ya kuhitimu zilimfanya kujipatia kipato kumudu masomo katika hatua zilizofuata. Jambo la 13, mwaka 1665 ugonjwa wa tauni ulipiga nchini Uingereza na kupelekea chuo alichokuwa akisoma cha Cambridge kufungwa na akalazimika kwenda nyumbani. Ilikuwa katika kipindi hicho cha miezi 18 nje ya chuo alipovumbua kanuni mbalimbali za hisabati ikiwemo calculus na theory ya light and color. Na kazi hizi ndizo zilizopelekea kuandikwa kwa kitabu kikubwa cha sayansi kijulikanacho kama The Principle mwaka 1687, kitabu kilichoaminika kuwa na taarifa za maelezo muhimu kuhusu sikia isipokuwa Nishati, yani energy. Jambo la 14, kazi zake za sayansi na za hisabati ndizo ziliwafanya walimu na wataalamu wengine akiwemo John Cornelius kutambua kwamba ingawaje Newton alikuwa na umri mdogo wakati huo, ila alikuwa na akili ya kipekee kupita kawaida, yani extraordinary genius, iliyomfanya kutoa nadharia mbalimbali zilizowastaajabisha wengi. Jambo la 15, moja ya kazi ya sayansi aliyoifanya ni sayansi ya alkemi, taaluma ya sayansi inayojihusisha na kubadili meto ya red, yani Pb, na metali nyingine za base kuwa dhahabu. Inaandikwa kwamba aliandika vitabu 169 kuhusu alkemi na hakuwahi kutoa hata kitabu kimoja katika uhai wake. Kutokana na sheria kali iliyochukuliwa, shughuli ya kubadili lead ya kuwa metali ya dhahabu na fedha, yani silver, kuwa kosa la jinai kisheria iliyokuwepo kipindi hicho. Hebu bonyeza alama nyekundu ili usiweze kukosa makala nyingi sana zijazo.